Nishukuru sana eneo hili la Kigamboni ambalo tupo kwenye hospitali yetu ya wilaya. Naomba nielekeze mambo yafuatayo. La kwanza ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha hapa. Sasa zimeshatimia shilingi milioni 600. Lakini mpaka muda huu bado wards hizi hazijaanza kufanya kazi. Sasa labda nitoe agizo kwa mkurugenzi kwamba nikikupatia muda mrefu sana nikupe siku 15 mpaka 30. Hiyo ni maximum, kwa sababu Mheshimiwa Rais anachokihitaji ni kwamba watu wote wanaotoka Kigamboni, wale wanaotaka huduma ya kulazwa, ya kupata tiba na vinginevyo, hospitali hii iji accommodate. Na kwa mantiki hiyo, watu ambao mnawahudumia watu wengi kutoka upande mwingine huko, manake ni kwamba wapate huduma hapa. Lakini zaidi ni kwamba yale maeneo yote ambayo yamepindapinda na ambayo yanaonyesha jengo kukosa ubora, yote yarekebishwe. Na mainjinia ambao mnahusika, hayo maeneo yote yarekebishwe kwa haraka sana. Ni aibu sana jengo kupinda na lina wataalamu, maana wale wataalamu wamelipwa. Sasa hiyo nayo itakuwa sio jambo zuri. Lakini zaidi pia mjiridhishe zaidi kwenye mambo ya umeme na kwenye mambo mengineyo, ili na yenyewe yasija kalipuliwa tukaja tena kupata matatizo baadaye. Lakini nilikuwa naangalia nyaya ambazo mmezitumia, mngekuwa mmetumia zile single nini zile angalau sio, I mean zile twin zile sio nzuri. Lakini hizi ambazo zimetumika ni nyaya ambazo ni nzuri kwenye masuala ya umeme. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja majengo haya yote yaanze kufanya kazi. Wekeni fedha hapa ili mambo yote yaweze kufanyika. Lakini jambo la pili ni kwamba barabara hizi nyinyi halmashauri au manispaa ya Kinondoni, nachanganya Kinondoni na Kigamboni. Kigamboni hapa mna hela bado. Hebu wekeni budget ya kupitisha angalau hata changalawe. Na kuna mahali nimeona kuna shimo, kama mnaweza hebu lile pale lile, mvua ikinyesha pale hapajai maji pale.
Panajaa maji mkuu,
Je, hapazalishi mbu?
panazalisha mbu.
Hebu mkurugenzi, fanyeni jambo la kawaida, watu wajaze kifusi pale. Mbu wakijaa wale, malaria ikishaingia hukote huku itaua watoto na watu wengineo. Wenzetu hapa karibu Zanzibar tu hapa tayari saizi wameshakomesha sana mambo ya malaria. Kwa hiyo yale ni chambo za malaria yale, haya madimbwi haya. Lakini maji pia akijaa, unaweza kupata mtoto mtundu akakimbia kutoka wodini kakatambaa mpaka kwenye maji, na baadaye maji yetu yakaua mtoto. Kwa hiyo afisa mazingira yuko wapi ambaye tumetembea naye kwenye nani yetu? Watu wa mazingira hawapo? Basi watu wa mazingira wasaidiane na watu wengine wote, kama ni ubia na wakandarasi ambao wanaweza kutusombea kifusi mahali popote, waje wajaze hapa, wajaze ili angalau hii kitu yote iweze kufutika, lakini pia italeta sura nzuri. Lakini jambo jingine pia kwa nyinyi wataalamu hapa, mmeona mmepanda miti mizuri sana, lakini pamoja na kwamba miti hii ambayo mmeipanda hii ni hospitali, lazima pia mtengeneze utaratibu wa kutengeneza vitu ambavyo vitaelekeza afya ya mama, ya mtoto na wagonjwa. Na vitu hivyo ni kuwa na bustani za mboga mboga pamoja na matunda. Kwa lazima pia mpande matunda ili angalau matunda ambayo yatatumika kama afya kwa mgonjwa na kwa mtu mwingine. Mkiacha tu miti hii itatumika kama kivuli, fine. Lakini baada ya hapo kupanda mti ambao utakuwa na manufaa zaidi ya moja. Kwa maana kwamba utapata kivuli, utapata mambo mengineyo, lakini zaidi ni kwamba mtu anaweza akapata tunda na vitu vingine vya namna hiyo. Wagonjwa wanakuja hapo wanamwambia kula mboga, kula matunda, kula nini, ili angalau uweze kuimarisha afya yako. Ni mambo ya mwisho ambayo yanajaribisha kuweka layout yenu ya mahali hapa. Lakini zaidi jengo hili mkurugenzi liweze kuisha. Kwa sababu fedha hizi nimeona zimetolewa kutoka mwaka 2020. 2020 si ndio? 21. Sasa kutoka mwaka 2021, 22, 23 milioni 600. Naona kama kidogo sio jambo fair kabisa. Milioni 500 kwa jinsi ambavyo baadhi ya miradi yenu nimeiona ingeweza kuwa ni jambo la dakika mbili tu. Kwa sababu miradi yote ambayo tumeipitia, mingine na milioni 300, mingine milioni 100 ngapi, lakini miradi ambayo inakamilika kwa wakati. Sasa hapa napo ni vizuri pakaisha kwa wakati.
Lakini wajenzi wenye tabia kama hii ya huyu bwana ambaye amepindisha pindisha, hawa pamoja na kuwafukuza, lakini vizuri sana kawa nakamatwa na kwenda jela, kwa sababu uwezo ukawa unajenga jengo unajiita mfundi alafu unakuja kupindisha. Sasa hii ni kitu gani? Yaani uwezo kuruhusu kusimamiwa kwenye kila jambo. Mizaha ya hawa ambao mliwaweka mara ya kwanza, mnapaswa kuwa discipline ili pia iwe adabu kwa siku nyingine. Lengo ni kwamba msiweke watu ambao watapoteza mwelekeo wa jengo. Akija hata mkaguzi wa kawaida, mimi sio mjenzi, lakini kiangalia tu naweza nikajua hizi tiles hapa ameziwekaje, katumia spacer ama hajatumia spacer, ameweka grouts kwa uhakika ama hajaweka grouts kwa uhakika, ratio ya cement aliyoitumia ni sawa ama sio sawa, uwekaji wa skirting ameweka sawa ama hajaweka sawa, na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikaonekana moja kwa moja kwenye jengo. Sasa hiyo ni kazi ya fundi anayejiita yeye ni mfundi, ukiachana na wasimamizi wetu ambao baadaye wapo. Lakini zaidi pia tumeona pia kuna marekebisho ambayo yangeweza kuja kufanyika, ila hayo sasa yasiwacheleweshe, kwa sababu najua mnaweza mkapeleka kuomba huko wizarani namna ya kubadilisha na bado mkasimama karibu hata mwaka tena jengo halifunguliwi. Kwa hiyo nadhani kabisa haya ndani ya mwezi mmoja, mkuu wa wilaya utanibrief, ndani ya mwezi tu mmoja yao imekwisha. Mimi najua wewe mkurugenzi unafanya kazi kubwa, lakini kuna wakati pia watu walio chini yako wakizembea, wewe hutafanikiwa. DMO yuko wapi? Sasa DMO na wewe usaidie hizi kazi ziweze kuisha vizuri, kwa sababu hatuwezi haya majengo yakiwa hayatumiki inabaki kuwa ni miradi ambayo ni white elephant, inabaki kuwa ni miradi ambayo inachakaa. Jengo lilikuwa linatumika angalau linakuwa na uimara, linasafishwa, lakini likiachwa mwaka 2021, 2022 na huu tayari ni mwezi wa 7. Maana hapa tukizembea hapa ili jengo linatoboa tena mwezi wa 12. Sasa ni vizuri tupeane mwezi mmoja tu kutoka sasa, jengo leo limekwisha kabisa, na ikiwezekana mniite nije niyazindue yote, na kwa kuna wagonjwa wameshaingia wamejaa, hata ambaye sio mgonjwa awe huko, na wakuu wa idara wote mkiweza, kama ambao ni wakute huku ndani wote, kwa sababu haiwezekani mwanze tena kuzembea. Sawa sawa jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo hayo ndio maagizo yangu, lakini tujue kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anatarajia watu wake wapate huduma ya afya, na kama anatarajia watu wake wapate huduma za afya, maana yake tumalize kutengeneza. Na humu kwenye barabara nimesema angalau umeona mvua ikinyesha, maana yake ni kwamba sasa itakuwa ni kutoa uchafu nje kuingiza ndani, kutoa uchafu nje kuingiza ndani. Sasa uchafu nao ni maradhi, na kwa kuwa hii ni sehemu ambayo haitaki maradhi, basi tuone namna ambayo tunaweza tukatengeneza. Kule mmetengeneza zile walkways, kama mtaona ni gharama kubwa sana, look how you can connect kati ya building moja na building nyingine ili watu wasiweze kuingiza matope ndani. Kwa baada ya kusema haya, nadhani sasa kilichobaki ni utekelezaji.
Na niseme tu tumepokea maelekezo na ushauri, twende kwenye utekelezaji, na naamini mkurugenzi ni mtu ambaye anafanya kazi. Tumepokea, tunaenda kushirikiana na tukuahidi tu ndani ya mwezi mmoja, tuseme mwezi wa 8, tutakuomba uje utuzindulie majengo haya ili yaweze kufanya kazi.